Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Uzuri ni kwamba wenyewe Team Tanasha wameweza kumpa ufalme Naseeb Junior. Sasa update ya leo inasema kwamba Tanasha Naseeb Junior, Naseeb Junior ndiye mfalme, yani ni mfalme East Africa. Sasa tunajua katika mambo mengi yanayotokea, tunajua ni mtoto wa mwanamuziki mkubwa sana hapa Afrika Mashariki, mwenye jina kubwa sana barani Afrika na pia mwenye mafanikio mengi kuliko wasanii wote hapa East Africa kwa miaka hii ya hivi karibuni. Na Diamond Platnumz kwa umaarufu wake, hata chochote anachokifanya na pia familia yake ya karibu, wake, watoto, ni vitu ambavyo vinamuhusu moja kwa moja Simba na kumfanya hata mwanaye aliyemzaa kuwa maarufu, kwa sababu tumeona watoto wake kwa mfano Nillan, Tiffah wameweza kuwa maarufu kupitia majina yao kwa sababu wametoka katika ubini wa Simba. Sasa Team Tanasha wameweza kusema kwamba Naseeb Junior ni East African King, au sio? Na update ile inasema kwamba Tanasha Naseeb Junior ndiye mfalme wa Afrika Mashariki. Mfalme kivipi? Ni kwamba kama unavyojua kwamba huwezi kuitwa mfalme, kuna vitu bidi uvifanye ili watu wakuamini uweze kuongoza kama mfalme. Na mfalme tunajua katika uongozi wa kifalme waga wanarithishana, anaanza baba anafuata mtoto. Kwa hiyo kwa all circumstance ni kwamba watoto wote ambao wameweza kuwazaa Diamond Platnumz, tunaanza pale kwa Zari, tunaona kuna first son wa Diamond Platnumz. Anaitwa Nillan, Prince Nillan. Yani kwa baba ni King, kwa hiyo mtoto anaitwa King Prince Nillan. Na ukija kwa Hamisa Mobetto unamkuta Prince Dylan DTZ, lakini sasa hivi wanamuita Dylan TZ. Kwa hiyo ukija kwa Naseeb Junior NJ Tom Kaka ni kwamba anaitwa Young East African King. Sasa basi, kwa nini wamempa mfalme? Ni kwamba kama ujuavyo, Diamond katika game ya muziki wa Bongo Flava takriban miaka 10 ameweza kuwa on top of the success na mafanikio yake bila kushuka ndani ya miaka 10. Miaka 10 Diamond ameweza kuchukua tuzo nyingi sana. Kwa hiyo wakati anakutana na Tanasha Donna Oketch, aliwahi kutoka na Dela na Hamisa Mobetto, alishawahi kutoka na Zari, lakini wakati anatoka na Zari pamoja na Hamisa Mobetto, watoto wake wa kiume kutoka kwa hao wanawake ni kwamba inasemekana kwamba ni watoto ambao kuna mashaka mashaka. Tunaanza na mtoto wa Zari, Nillan, Prince Nillan. Prince Nillan wakati anazaliwa kulikuwa kuna tatizo kidogo. Mama yake alikuwa Zari alikuwa ndani ya mahusiano na mme wake. Nazungumzia the Don, the late Don Ivan Semwanga, Mungu amrehemu. Alikuwa ameolewa na Don Ivan Semwanga, lakini kabla ya kifo chake alikuwa Nillan alikuwa tayari amezaliwa. Kwa hiyo wakati Don anafariki ni kwamba Nillan tayari alikuwa ameshazaliwa. Kwa hiyo anasema kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, bali yule mtoto ni wa Ivan. Unaona mambo hayo? Haya, tunafukua makaburi jamani. Msidhani kama kwamba hicho kitu kimezungumzwa miaka mingi sana kwamba yule mtoto si wa Diamond, mtoto ni wa Uganda. Na hata ukiangalia Twitter huko tunaona kuna ubishani mkubwa sana kuhusiana na Nillan, ambapo anasema kwamba Nillan ni mtoto wa Ivan, yani ni Mganda. Haya, tunakuja kwa Hamisa Mobetto. Nillan Dylan alivyozaliwa, Prince Dylan, ni kwamba kuna kama ushaona kuna update nishaiweka hapa, kama hujaiona basi utaiangalia. Ni kwamba Dylan alivyozaliwa alikuwa ni mtoto wa, yani alikuwa ni mtoto wa Diamond pamoja na Hamisa, lakini inavyosemekana jamani, sina uhakika sana, lakini inavyosemekana ni kwamba ni mtoto wa Jaguar from 254 nchini Kenya. Unaona vizuri? Kwa hiyo Kule kwa Nillan, kule kwa Zari kuna mashaka. Ukija kwa Hamisa Mobetto kuna mashaka. Kwa hiyo ni kwamba mashaka hayo sasa maana Dylan inasemekana kwamba ni mtoto wa Jaguar, gavana katika jimbo moja pale nchini Kenya, na kuna picha zinaonekana kabisa kwamba ni mtoto wake na vitu. Anyway, sitaki kufika huko, sina uhakika sana, lakini inavyosemekana ndo mtoto wake kwa watu wanavyozungumza. Kwa hiyo sasa akaja Tom Kaka. Tom Kaka bwana, ilikuwa hivi ni kwamba wakati anaachana na Zari alikuwa amemficha kama vidonge vya ARV ya Hamisa Mobetto. Mwisho wa siku akaachana, basi akaangukia kwenye penzi na Tanashadonna Oketch na akafanikiwa kubeba ujauzito, na ni muda mfupi tunasemekana ni 2 weeks, akaweza kubeba ujauzito, ni mwanamke, na akaweza kujifungua mtoto mzuri, handsome boy, Naseeb Junior. Na mtoto huyo sasa akapewa jina la Naseeb Junior kwa sababu ni mtoto ambaye ni copyright na Diamond. Kwanza wakati anazaliwa hakukuwa na mashaka yoyote, na anakuja kuonekana baadaye katika public ni kwamba ni mtoto ambaye aliweza kupewa jina hilo na mama, na baba yake kwa sababu ni mtoto anayefanana naye mno. Sasa hawa wengine wote nazungumzia Nillan, nazungumzia Dylan, huko kuna mashaka makubwa na inasemekana kwamba kuna ubuyu mkubwa sana ambao utakuja kuzuka hivi karibuni kuhusiana na watoto hao wengine Nillan, Dylan, ni watoto wa Diamond au sio watoto wa Diamond, au sio? Kwa sababu tulikuwa tujui kama Diamond na Queen Darleen kama ni mtu na ndugu yake, kwamba walikuwa ni watu tu wanaishi lakini sio ndugu. Kwa hiyo katika reality show, tega sikio lako, katika reality show kutakuwepo na ubuyu kuhusiana na maisha halisi ya Diamond, ukweli mzima kuhusiana na maisha na familia ya Diamond, na nani ndugu yake, nani si ndugu yake, nani ni rafiki wa karibu, nani ambaye ni mtu baki na nani ambaye ni ndugu wa damu, na nani mtoto wake kabisa na mwingine ni nani sio. Kwa hiyo katika update ya sasa hivi ni kwamba Tanashadonna Oketch ameweza kumuita Naseeb Junior kama the King of East Africa, kwamba baba yake anaitwa Nasibu Abdul, lakini pia anaitwa Naseeb Junior. Kwa hiyo ni Naseeb Senior ameweza kumuita Naseeb Junior, maana yake jinsi walivyofanana, na pia wameweza kupima DNA inavyosemekana jamani, waliweza kupima DNA na kugundulika kwamba mtoto huyu ni DNA, ni damu kabisa na Diamond. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeweza na Team International pia wanasema kabisa kwamba huyu ndio mfalme ajaye. Baada ya Diamond pia huyu ndio mfalme, maana hata baba yake tuliona alikuwa anagonga baadhi ya vyombo akasema, tafadhali inabidi upige muziki na fulani usije ukawa kama Zlatan, msanii mmoja kutoka kule Afrika Magharibi. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.